Guess what today?
Guess what?
Tunaye my brother from another mother kutokea Shy Town. Shy Town, what up? Shinyanga is in the building.
What up, what up, what up?
Hapa sasa hivi pia anaenda kama artist, anaitwa Nyumbu Mjanja. Unajua hakunaga nyumbu wajanja, tunajua nyumbu wote sijui yeye aliona vipi akaona hapana, mimi ni nyumbu lakini niwe na akili kidogo. Maana nyumbu hao uonagi Mwijaku akwambia kwamba wasanii wa comedy mkiitwa mnenda kama nyumbu. Kwa sababu nyumbu bwana wana mtindo mbele mbele nyuma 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 mbele, yani kokoti, yani ni yani utakapojua wewe, yani unanielewa bwana.
Wote. Hello, kwa nini ukajipe jamani nyumbu?
Why nyumbu mjanja?
Urapu urapu, nyumbu mjanja ana burungi moye Shetown nyumbani Dodoma, ulijo chini cha ng'ombe.
Ndio.
Mimi binafsi mwenyewe waga nakiri hakuna nyumbu mjanja. Yaani waga binafsi nakiri hakuna nyumbu mjanja.
Okay.
Si ndio?
Ila niko mimi peke yangu tu mjomba. Ukigugo unanikuta mimi tu.
Nyumbu mjanja.
Yes.
Okay.
Ni mimi tu aisi.
Wewe ni kitu gani ambacho kinakutofautisha na nyumbu wengine ambao
Sasa unajua masuala ya sanaa kwa hivi mimi nilijichukulia kwenye jamii.
Okay.
Mimi ni msanii na kuna wasanii wengine. Kwa hiyo nikachukulia wasanii wengine ni nyumbu.
Yeah. Uh-huh.
Sasa mimi nakuwa mjanja wao. Sasa unakuwa kwenye ujanja gani?
Ndio.
Sanaa yako unaiwasilisha vipi kwa jamii? Unafanya vitu gani?
Yeah.
Sasa ndio maana napambanaga sana nafanya vitu ambavyo viende positive kwenye jamii, ndio ujanja wenyewe huo.
Safi.
Yes.
Umechagua upande sahihi sana na tunauona na matokeo tunayaona.
Kwa hiyo ujanja especially kwa wasanii ni kufanya
Sahihi kabisa.
Relax bwana.
vitu sahihi.
Ndio, ujanja?
Hapo sawa.
Ujanja especially kwa wasanii ni kufanya vitu sahihi, si ndio? Nyumbu Mjanja bwana, kwanza mimi nimefurahi kukuona live leo. Nimekuwa nikikutana na clip, nakutana na video mbalimbali mitandaoni, naona huyu si afisa huyu wa polisi, afu mbona ana rap anachana tena amevaa gwanda, afu anachana mbele ya vijana.
Yeah.
Mara leo namuona yupo shule, mara leo yuko barabarani, mara yupo maskani na vijana tu wanaongea, lakini ana rap. Ilinishtua kidogo kwa sababu hatujazoea kuona hivyo Tanzania. Kwa nini iko hivyo?
Iko hivyo kwa sababu kwanza mimi niko kitengo cha polisi jamii. Kwa hiyo kile ninachokifanya naiwasilisha ama niseme natekeleza miradi ya polisi jamii. Lakini moja mradi wa polisi jamii upo unaitwa sanaa na michezo. So mimi kurapu niko natekeleza mradi wa polisi jamii. Namna gani nifikie jamii natumia sanaa. Ningekuwa mchezaji mpira mimi basi ningetakiwa niandae labda bonanza, tunacheza na dhamini pale, tukishacheza jioni na waita vijana hapa na mechi leo ilikuwa 1-2 pale pale ndo unaanza kuchomekea bana masuala ya uhalifu, acha hiki, acha hiki, wewe unasikia unakula babange, acha matumizi, ndo tunaambia.
Yeah.
Lakini sasa mimi masuala ya mpira siyajui. Yaani ukiniuliza leo kuna mechi gani naweza kukwambia Mtibwa na Arsenal.
Yeah.
Mimi niko kwenye sanaa ya kuimba, so ndo maana nikaamua nichague upande huu kuiwasilisha sanaa,
Watakupinga watu wa Arsenal na Mtibwa.
Yeah.
lakini wakati huo nailenga jamii yangu. Ndio maana naongelea masuala ya usalama barabarani, naongelea masuala ya kupinga ukatili, yote ni miradi ya polisi jamii. Miradi iko mingi, kutunza mazingira, uvuvi salama, vitu ni vingi. So ndio maana nikachagua upande huo. Yes.
Watu wakushangai mtaani mara kwanza wakati unaanza unaona huyu polisi au anatutega huyo, anataka tukae tumuone rafiki yetu, afu kumbe anataka tuokote huyu, yuko na pila sehemu. Wakati unaenda kuchana hasa kwa vijana na vitu kama hivyo. Haikuwa ngumu?
By then Shinyanga ilikuwa ngumu kwa sababu kabla ya mimi kuanza kuhudumia kwenye polisi jamii nilikuwa tayari nafanya muziki mtaani. Kwa tayari mimi Shinyanga ilikuwa ananifahamu kwa namna hiyo. Na hakuna mtu wa kuniogopa, labda uwe na kitu yako ya ovyo ovyo yani.
Mwalifu.
Lakini kama ni mtu uko smart, huwezi kumuogopa nyumbu mjanja.
Yeah.
Leo ukifika Shinyanga boda boda mwambie si, naomba nifikishe kwa nyumbu mjanja, utafika. Anajua mwenyewe ufalme wangu akijaga huyo.
Traveler ndugu yako kabisa huyo. Nice.
Yeah.
Sasa mimi nitegemea kwa nini hujamuuliza kama kwa nini apigia show na magoma kibao.
Ndo nataka nijue hapo maana kuna kitu nilikuwa namuuliza Traveler. Mbona Nyumbu namjua miaka mingi?
Ndio.
Ila kama kweli umeruhusiwa kufanya hizi kazi unazofanya, mbona sikuoni kwenye shows nyingine?
Sasa shows mzee, kama simu hazijaita mimi nitakuja kwenye show free.
Kwamba show ikiita leo hii unataka uniambie Nyumbu ikiita show unaenda kufanya show?
Naenda kupiga show. Wewe Travel unakumbuka ile show ile kipindi kile?
Nakumbuka tulifanya moja.
Tuliongea, nikamwambia bana mimi na safari. Sasa hebu tuweke mambo vizuri kwa sababu nilikuwa na mambo mengi hatukuongea. Unakuja kunipigia nikamwambia bana mimi niko Arusha naenda Moshi. Lakini ukiachana na hilo kuna show kibao nafanya kwenye masuala ya mbio za mwenge, nafanya shows.
Wanakupa kazi kama msanii na wanakulipa pesa yako ya show.
Kama msanii, yes, kama msanii. Kwa kama ni mhitaji nyumbu mjanja, mimi ni taarifa ofisini bana, naenda kwenye show na kama kawaida nyimbo zangu zinafahamika, huyu anaenda kutuwakilisha vizuri na niko kwenye kitengo hicho.
Wow. Na wanaruhusu ofisini vizuri.
Tunaamsha tunaokota hizo hela na mnipe I say, bwana hivyo.
Jamani, nice.
Hapo hapo nataka kuuliza. Aha, mimi nilikuwa nataka nifahamu kwenye kitengo cha polisi jamii.
Endelea tu.
Nyumbu Mjanja ni uko peke yako msanii ama kuna wasanii wengine?
Hapana, yani iko hivi.
Yeah.
Wako polisi officers wengine ambao wako polisi jamii wanaimba. Yuko afande wangu mmoja ndio Patrick, yuko hapa Morogoro, aliyefanyaga cover ya Chidi Benz mwaka jana.
Nakumbuka.
Lakini sasa wao je, wanafanya namna gani?
Okay.
Sasa mimi ninachokifanya, mimi nafanya kwa ukubwa kwa sababu sanaa iko ndani mwangu, siwezi kuacha.
Sasa.
Wako wanaoimba, wako polisi jamii, lakini sasa mimi nang'ang'ania kufanya hivi kwa sababu nisipofanya hivi hata polisi jamii siwezi kuiwasilisha vizuri kwa jamii. Kwa rap mimi iko ndani mwangu, yani hata leo hii basi Nyumbu Mjanja sio police officer, bado nitarap tu, bado nitafanya hivyo tu. Yes.
Safi.
Mimi sasa nina nani moja.
Wow.
Najua kati ya watu ambao wana mahusiano mazuri na wasanii ambao mara nyingi wamekuwa wakija kanda ya Ziwa ni pamoja pia na wewe Nyumbu.
Ndio.
Tumeconnect na wasanii wengi, kina Linux, kina nani, kina Stamina, washikaji zako pia.
Sahihi. Sahihi kabisa. Sahihi kabisa.
Kuna namna ambavyo waga wana kupatia support kwenye engo ya usanii. Achana sasa na wewe kuwa polisi jamii kwa maana ya kuelimisha, sababu ile ni kazi kama kazi yako unavyoifanya, unatekeleza majukumu.
Yes. Yes.
Lakini ikija kwenye engo ya usanii, hawa watu ni washikaji zako na nini, mnakutana, kuna muda tukiwa kwenye event, kwenye show na kuwepo na nini, waga wanakupa hiyo support kwa kuhakikisha kwamba yo Nyumbu ndio unajua hichi unaelimisha huku, lakini mbona una nafasi hii, tunaweza tukafanya ngoma hii basi tukaondoka kama ambavyo tuko washikaji, au hivyo vitu hawafikirii na wao wanaanza tu kwenye engo ya polisi jamii.
Ndio. Hivyo vitu naomba nikwambie, collab ninazo kaka. Sema sasa muziki sasa hivi kama mnavyosema, mnasema muziki umekuwa biashara. Mimi collab nazo, mimi na mdogo wangu bado na ngoma naye karibia 7. Mwaka jana nakumbuka ndugu yangu mzee George Jinako amekuja Shinyanga, ananiambia wewe mzee twende studio basi nikakupa ile chorus.
Nakumbuka.
Akanikuta mimi mazingira hayo, siko kwenye mood ya kufanya kazi, sipo kwenye mazingira kwa sababu huwezi kuniambia twende tukafanye. Let's say ningemwambia twende tunafanya, naweka chorus afu baada ya hapo.
Wimbo
Yeah.
Kwa hiyo mazingira ya mimi kufanya kazi na watu hapo, takiwa budget imewekwa, budget safi, maana ukishachapa dude na jina lako laondoka moja kwa moja.
unakuwa.
Sio habari tena kuweka nyimbo ikae store, no.
Pamoja.
Na swali hapo.
Lakini nafasi hizo zipo sana.
Hapo kwenye budget. Wasanii wengine wanakuwaga na matajiri. Unaelewa? Wana lebo wengine. Nataka nijue kutoka kwako Nyumbu Mjanja. Kama unavyosema sanaa yako hiyo hiyo inacheza engo mbili. At the same time unafanya muziki kama ajira, as in ni majukumu yako ya kikazi, polisi jamii, lakini kwa wakati huo pia unafanya muziki kama passion, talent yako, wewe ni msanii na ndio maana una nyimbo na wakina Bando na vitu kama hivyo.
Ndio, ndio. Ndio. Ndio, ndio. Ndio.
Sasa ikitokea kuna boss bwana, mbona Nyumbu unasema investment ndio kitu kinafeli. Mimi nataka wewe ni kusign Nyumbu.
Yes.
Mimi Alikiba nataka uingie Kings Music hapa, au mimi Diamond nataka uingie WCB. Endelea na majukumu yako, lakini tukitaka kazi yetu sisi kama mkataba tunafanya. Inawezekana?
Baba, inawezekana vizuri kabisa hisi. Yaani inawezekana, na ni kitu ambacho kila siku nalilia, ningekuwa kwa sababu mimi na vitu vingi sana kichwani. Huku muziki, kutoa elimu, nataka nifanye hivi. Ningekuwa hata na meneja basi tuna vitu vinaenda bwana kinafuata hichi hichi hichi. Kwa hiyo swala la mtu anataka kuwekeza kwangu, hakuna shida yote. Hii ni sanaa bwana, na mimi nimeshajikita kwenye kuelimisha. Sio, unanielewa?
Safi.
Kwa
Oh yeah.
Yes.
maana kina Alikiba, kina Diamond jamani, rap huyo hapa, Nyumbu Mjanja.
Una uwezo wa kuondoka.
Na uzuri sasa ukimpata huyu unakuwa umepata vitu viwili at the same time.
Mara yeah.
Pardon.
Kwanza atakuwa ni msanii, lakini pia ni mlinzi pia.
Alafu mlinzi anakulinda.
Yaani anakulinda si polisi.
Mara ya mwisho ambayo mlipiga na story hapa ilikuwa ni
Anyway, sawa.
Last week.
inbox, eh?
Yeah, inbox.
Kuhusiana na Asnas.
Yes.
Hii safari inaunganika na Asnas?
Yes, inaunganikana. Nimetoka saa hii hapo, niambia bwana nakuja hapa sasa hivi.
Okay.
Nimeacha hapo jamaa anapanga vocal. Nishachapa kitu pale saa hii. Hakuna kuchelewa mzee.
Wow.
Sawa.
Safi.
Si ndio namna ambavyo sisi
Hakuna kuchelewa.
Safi.
tunataka.
Na hivyo tuliuliza maksudi na leo akaniambia kaka, mimi nakuja Tony, niko kwa Azna hivi tunavyoongea
Safi.
Sawa.
natokea hapa.
Oh yeah. Anyway, mimi nina jambo hili moja na nafikiri nataka unipe majibu kidogo yaliyokwenda. Sasa hivi Shinyanga inakuwa, yani sio Shinyanga ile ya miaka mitatu ama minne nyuma.
Ndio. Sahihi kabisa.
Ndio maana unaona Bando ana uwezo wa kutoka hapa Dar es Salaam akaenda akafanya festival yake na watu wakaja na alitoa mitaji.
Ya. Wakajaa.
Nikamwambia hivyo ndo kitu kinafanya.
Ndio, ndio.
Nikamwambia sasa, nilimwambia Bando, nikamwambia sasa mwambie Nyumbu Shinyanga inakuwa, kuna mabig wako pale, watu wana fedha nyingi, yani pale kuna watu wana fedha nyingi, unaelewa, na ni ma brothers wanaona harakati mnazofanya.
Sahihi kabisa.
Kwa nini wanatoka watu Dar es Salaam wanaenda kuwa mabalozi wa kampuni ambazo ninyi mko hapo hapo na nyinyi mnafanya sanaa na mnatizama? Hatusemi kwa ubaya, inawezekana kwa namna moja ama nyingine, lakini swali langu huwa najiuliza ni kwamba nyie hawawaoni au nyie hamjawafuata in a serious way ya kwamba Tunahitaji muwekeze kwenye hichi tunachokifanya.
We mean business.
Let's do business.
Asante Traveler, amekuelewa. Kwanza nikwambie kitu kimoja, binadamu tuna hali ya kuzoea.
Yeah.
Binadamu akishakizoea kitu huwa anachukulia kawaida. Hiyo kitu ni mbaya sana. Ogopa sana hiyo kitu.
Okay.
Yaani mimi wewe sitaki kukuzoea. Nikuzoee kidogo lakini nione wewe Traveler nini ulicho, yani uwezo wako ni upi? Sasa hapo ndipo watu wengi wanafili. Mimi nafahamika sana Shinyanga, uwezo wangu wanaona, wanaujua kabisa. Hata tukikaa kwenye stories za kawaida nikiwa naongea kabisa unajua huyu jamaa kichwa chake nafikiria mbali. Lakini sasa huwezi kumlazimisha mtu njoo njoo tufanye hiki. Muda utafika ndugu yangu, Mwenyezi Mungu huyu ndo yeye, huyu ndo huyu Mungu ndo huyu mmoja.
Yeah, definitely.
Ni wote. Kwa hiyo mimi naamini muda utafika na muda utaongea.
Safi.
Amini hivyo.
Mimi naona hapa kuna viongozi wakubwa tu serikalini wanatambua mchango wako, wanaona unachokifanya na wanakupa maua yako mbele ya Watanzania wengine wote.
Yes. Yes. Yes.
Kwa mfano Mheshimiwa Gwajima. Umeona Mheshimiwa Gwajima amekuwa ni mtu ambaye Mama Dorothy Gwajima, of course, Mheshimiwa
Mama Dorothy, ma. Oh yeah.
Ndio.
Gwajima, yeah, waziri wetu huyu, amekuwa akikupa sana maua kwa kile ambacho unakifanya, especially upande huu wa kudili na wanafunzi hawa wa shuleni, unavyowaelekeza, unawafundisha na vitu kama hivyo.
Ndio, ndio.
Hapa, don't touch it.
Ndio.
Umeelewa?
Don't touch.
Kwa mfano ujumbe wa Mheshimiwa Dorothy Gwajima alisema tusikilize darasa linalozidi kutolewa na Kamanda Gabriel kutoka Shinyanga. Hakika ni elimu nzuri sana. Tega sikio sasa. Akaitagi pale Polisi Tanzania akasema asanteni sana kwa vijana hawa wanaotoa mchango chanya kwenye ustawi wa watoto wetu. Akawatagi pale polisi. Manake mimi naiona hii kama address ambayo inaweza ika either kutoka kwa waziri mwenyewe au waziri kuwatagi polisi Tanzania, ni kwamba inawezekana ukawezeshwa pia ili uweze kufanya vitu vikubwa vikafika kwa watu wengi zaidi, ikawa ni nje ya Shinyanga, lile eneo ambalo ni kituo chako
Of course.
Yeah.
cha kazi. Sasa watu wakaanza kuona hata video nzuri ambayo inafanya elimu, unatoa wimbo tofauti, project na unazipromote. Haujiona hii kama ni fursa labda kuitumia hii kama address kwenda kwa viongozi labda na vitu kama hivyo?
Na ndio maana baada ya hii posti ya Mheshimiwa Waziri na nikapata safari huko, nikasema lazima kwanza niende nitembelee Traveler pale. Maana hata interview tulioifanya tayari kuna kitu kinaenda, sio unanielewa?
Okay.
Na ndio pale nilipokuambia muda utafika. Tunavyomaanisha muda utafika, na nikakwambia Mungu yupo, naamini, mimi naamini. Sasa mimi ninavyojuaga viongozi kama hao wanataka kuona mwendelezo, unafanya nini? Au tu uko pale pale ilivyoishia ile moja ndio hivyo, no. Sasa mwendelezo unavyoenda, kuna binadamu, kila binadamu anapenda kukuona ameshiriki kwenye jambo zuri. Yes.
Haya, tunayo nyimbo yake pia.
Mara moja tu ajaribu kunisaidia hili kutokana na hichi kitu ambacho nakifanya polisi jamii na kuweza kutoa mafundisho kwa namna fulani hivi rahisi sana ya watu kuelewa. Matokeo yako vipi? Vijana ambao unawafundisha na watu ambao wanapata mafundisho yao kupitia njia zako ambazo umetumia, matokeo yake unayaona?
Wanaelewa?
Kwa sababu clip naziona na unawaona kama vile wanaelewa.
Matokeo mama la mama, matokeo yanayoona, kwa sababu nikwambie kitu.
Yeah.
Kwenye interview tuliyofanya Jumatatu, kuna mtu mmoja alipost akasema da, afande na huyu afande namkumbuka alikujaga shuleni kwetu Kituli Sekondari.
Amini Ijumaa.
Oh.
Mimi nikamtafuta bwana mdogo leo nikamDM, vipi uko wapi sasa hivi? Anambia niko Mtwara bwana, tayari niko kwenye mfumo bwana, nikija utakunywa hata soda, si unanielewa?
Safi.
Lakini matokeo nayaona mimi nikiwaga na labda niko mtaani nakutana na watoto wa shule ya msingi wanatembea, wakiniona, Afande Nyumbu huyu alikuwa ananitukana, si unanielewa?
Yeah. Oh. Yeah.
Yaani wao kwa wao wanashtakiana kwangu naona tayari ninachokifanya kinaenda.
Kinaenda.
Si unanielewa?
Yeah.
Yaani kikubwa mama, dunia hii mimi binafsi nasemaga Mungu anipe uhai mrefu ni kuacha legacy.
Legacy, yes.
Yes.
Lakini pia
Na inawezekana.
Kabisa.
mkoa wa Shinyanga kwa namna jinsi ulivyokuwa miaka 7 nyuma 8,
Hey.
Matukio?
sisi ambao tunaojua
Ah. Okay.
Huyo ndo kamaliza kabisa.
Kwa hiyo rate tumepunguza kwa asilimia kubwa kutoka 100.
Mchango wako binafsi unauona.
Unajua kuna mchango unaweza usione moja kwa moja, lakini kuna matokeo yanakuja kwa njia tofauti tofauti.
Yeah. Tofauti tofauti.
Nimefikia shuleni, mimi naenda shuleni, mtu mkuu wa shule anakuambia, afande uje bwana, uje bwana, unalipoga shilingi ngapi? Naambia mkuu, mimi silipwagi hela.
Yeah.
Mimi nakuja kazini. Nitakuandalia hata mafuta, si unanielewa?
Wataka shule zao ukatoe.
Yeah, yani mtu ana feel.
Safi kabisa. Aisee, hongera sana.
Oya, hii ngoma ambayo umeleta ulikuwa unaniambia ni ya usalama barabarani.
Yeah, ni usalama barabarani, tokomeza ajali.
So far kwa uchache unaweza ukatu, na nafikiri ndo kipande kati ya vipande ambavyo vimetrendi sana ni kuhusiana na wimbo huu.
Yes, ya ndo wimbo huu hapa.
Theme yake ni ya ajali, na kwa nini ilikuwa hivyo? Ni kutokana na wimbi kubwa kipindi kile la ajali zimetokea sana, watu Wana drink na wana drive au inakuwa vipi?
Yes, huo wimbo nimeachia 2022, ndo kipindi kile ajali nyingi sana, kama unakumbuka watu wanapimwa sana vilevi. Nikaufanya wimbo tena, alifanya J Drama. Zaidi niliongelea masuala ya ulevi, speed humo ndani. Ni wimbo ambao unaishi, yani ni 2022, lakini ujumbe ambao utaendelea kuishi kwa sababu tukio linapotokea watu wanakumbushana.
Oh yeah.
Na ukienda sana TikTok siku hizi kutafuta wimbo unakuta mtu kuna ajali imetokea anahusanisha na huo wimbo, yani anabandika clip.
Kabisa.
Yani imekuwa ni hivyo yani.
Ajali ya Mwakata lakini ilikuwa
Ajali ya Pakata ni 2022, 2021 ndio niliongelea, ilikuwa ajali mbaya sana unakumbuka.
ile noma sana. Ile kwenye mkoa wetu ilikuwa noma sana.
Trekta na Haisi, yes.
Hongera sana by the way.
Asante sana.
Tunakushukuru sana Nyumbu kwa time yako, na kama umepata time ya kwenda kutia verse pale kwa Aznas, hongera sana. Sisi impact yetu ni kuona namna gani tunaweza kuwa connect watu na jamii, kuwa connect watu na industry, na tunaamini sasa hivi dunia jinsi ilivyo sio mpaka uje Dar es Salaam tu. Yaani wewe mwenyewe uko Shy Town lakini umedondoka umechapa verse unarudi Shy Town na mishe zingine zinaendelea na watu wanaelewa.
Kingine ananiambia hii ndio interview yake ya kwanza Crown anafanya na hii na media kubwa mainstream Dar es Salaam.
Yeah, definitely.
Hajawahi, watu wanaona tu lakini hawa appreciate kwa kufanya hivyo.
Yeah man, definitely.
So unaweza kusema kitu gani Nyumbu Mjanja kwa Crown na kila kitu?
Bwana, mwisho kabisa Nyumbu Mjanja, shukrani kwa Crown, lakini mitandaoni mimi ni Nyumbu Mjanja. Wewe andika Nyumbu Mjanja.
Tupo mwaka wa mbele. Imewashika.